Subscribe Mwananchi Digital.
Na visa vya dhulma ya kijinsia vinaendelea kushuhudiwa hasa wakati huu ambao amri ya kutotoka nje usiku inaendelea kudumishwa. Katika kaunti ya Makueni, mwanamke anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya eneo hilo baada ya mumewe kumkata mikono kwa panga. Mwanamume huyo aliuawa na majirani waliofika kumwokoa majeruhi.
Hali katika boma hili kijijini cha Mavui Nduluku ilikuwa hii wanahabari walipofika hapa kujua ni nini hasa kilichotokea hapa usiku wa kuamkia leo, huku mchirizi wa damu ukionekana nje, ndani haikuwa hali tofauti. Boniface Mutua sasa ni maiti, lakini kabla ya kifo chake anaripotiwa kufika nyumbani mwendo saa 3 usiku na kukaribishwa na mke wake. Wawili hawa walizozana kidogo kabla ya Mutua kumvamia mke huyo kwa panga alilobeba kutoka Machakos alikoishi.
Saa 4:30 tukasikia nduru, kuamuka tukagonga gonga mlango, tukapika nduru, tukaita majirani. Majirani walipokuja, jamaa akafungua mlango na akakimbia.
Waliokuwa wa kwanza kuingia ndani ya nyumba wanasema kwamba walitamaushwa na walioshuhudia na hivyo ikawalazimu wafanye uamuzi wa haraka kuokoa maisha.
Wamefungwa pande ya ndani na kiburi, nikaanza kupiga nduru, kupiga nduru, kupiga nduru, akafungua mlango, akatoka, akakimbia. Kukimbia mimi kuingia ndani nione msichana iko namna gani, nikaanza nduru, nikakuta amekatakatwa kichwa, mikono yote. Watu wakaingia kwa nyumba, tukaanza kuangalia tutafanya namna gani, akapelekwa hospitali.
Huku mwili wa mwenda zake ukiwa katika hifadhi ya hospitali ya Makueni, Purity anaendelea kupata matibabu huko. Madaktari wana matumaini kwamba atapata nafuu haraka.
In theater we did surgical toileting and debridement. Unfortunately, on the upper arms the cuts were too deep and we had to amputate from the wrist region. At the moment the patient is stable and we are managing wounds post-op, awaiting psychological and psychiatric support.
Naibu gavana wa Makueni Adelina Mwau amelalamikia visa kama hivyo kuongezeka katika muda huu wa marufuku ya kutoka nje usiku.
And I would like to ask the National Emergency Committee to actually treat the issue of mental health as something that needs to be dealt with quickly, because this guy must have been sick, and many more that are battering their wives to death. Last night in the media, there were two cases of this kind.
Subscribe Mwananchi Digital.